Yes, namna hiyo mpenzi mtazamaji ambao unaangalia, hii ni live ndani ya BM Mizuka TV live. Tukiwa moja kwa moja katika sehemu hii hapa ya Mangaya. Kama ndo kwanza kabisa unakuja ukiuliza Mangaya kwa designer bwana we unakuwa umeshafika kabisa. Okay, sawa. Kikubwa zaidi ambacho unaweza nikaongea wewe, kikubwa zaidi cha kufanya ni kutega sikio. Bwana, mambo ni moto, BM wa matukio. Bwana, leo niko mitamboni kama hivi. Vile ambavyo haujui kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Leo tuko na mtu mzito, yeye ataeleza ni nani, lakini wakati huo huo kama vile Mama Hassan Samia Suluhu alivyosema kazi iendelee. Bwana mzee baba amebuni mambo makubwa mpaka BM wa Mizuka TV tukaona pana, lazima tumtafute huyu bwana ili tuje tuongee naye hapa hapa studio live, aweze kutueleza ilikuwaje, aliwaza nini mpaka akafanya kitu kikubwa kama hiki. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, bwana huyu bwana ametengeneza pikipiki yenye mfano wa ndege. Bwana we, hatari sana. Bwana mambo vipi kaka?
Bwana safi.
Bwana uko poa?
Tuko poa kabisa.
Naitwa BM wa Mizuka TV Live. Bwana watu wanakutazama kwa muda huu, hebu wasalimie pia wakusikia. Karibu sana.
Habari ndugu wa Tanzania.
Yes.
Kwa majina naitwa Joseph Geoffrey Jacobo, jina la sanaa ni Joseph Designer.
Yes.
Naishi Mbagala kwa Mangaya.
Anaitwa Joseph Designer. Bwana ni mtu ambaye amebuni mambo makubwa kama vile mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambao unasikiliza jambo hili, lakini pia mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo unaona picha hizi hapa. Bwana hii ni pikipiki bwana, sio ndege. Watu wanajua ni ndege bwana we. Hii ni pikipiki kama vile ambavyo unaona. Hebu angalia urefu huu kwanza, hebu tazama, angalia na hapa, yani hapa anakaa dereva mwenyewe, alafu hapa anakaa mtu ambaye amepakiwa. Bwana we, yani ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika hapa kwetu Tanzania, yani kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Bwana, labda ni nani ambaye alifanya mpaka wewe na wewe ukapata hasira ukasema hapana, ngoja nifanye kitu kikubwa kama hiki? Karibu sana.
Sanaa kwa jinsi inavyokwenda inakuwa ni ya kujirudia rudia.
Yes.
Na kama msanii ni vyema ukaanza na chako.
Ndio.
Ina maana unavyoanzisha cha kwako kinaongeza ajira. Pale ajira ilipoishia wewe unaongeza mbele yake.
Yes. Ndio.
Lakini sio kurudia rudia, kwa sababu sanaa hii ya uundaji wa vitu itaongeza ajira pande mbili. Pande za kwanza ni kwa watengenezaji, lakini upande mwingine ni kwa watu ambao watakuwa wanarekebisha pale inapopata hitilafu.
Tukizungumzia Joseph Designer, bwana huyu jamani fundi, yani hajaishia hapo tu, wala sio hapo ndio mwanzo wake. Yani alianza kitambo sana kufanya mambo makubwa ambayo yanatushangaza hata sisi pia. Jana baada ya kufika pale kwake, bwana kiukweli nakuta kuna gereji kabisa kama hivi ambayo unaiona gereji. Yani hii ni mambo ya ufundi wake yeye. Bwana, hebu akumbushe tu watu vitu ambavyo ulishawahi kuvidesign na watu wakashangaa wakashangaza ile mbaya.
Sanaa hii tumeanza muda mrefu sana na sasa hivi inaweza ikafika hata miaka 9 au 10 au 12 inaweza ikafika kama sitakuwa na kumbukumbu vizuri. Na tulianza na vitu vingi sana. Nilianza kuunda urushaji wa matangazo ya radio, maana radio transmission, nikasogea mbele nikarusha TV transmission, na huko kote nilipita nikafanya matangazo TBC na studio mbalimbali, lakini tulikosa sapoti, na sapoti kubwa inatakiwa itoke kwa serikali. Mtu binafsi anaweza akatoa sapoti, ila kama hujaungwa mkono na serikali basi wewe unaishia kuonekana muhuni tu kama watu wanavyosema.
Kwa habari zingine za matukio mbalimbali kama vile BM mzee wa matukio, utapiga namba 0745809050, lakini pia nyuma kamera tunaye Mr. Daudi aka Kibanio, au unaweza ukamwita jina jeusi Tanzania, Dar es Salaam. Naitwa BM wa Mizuka TV Live. Bwana, leo tunapiga story live kabisa na mheshimiwa designer hapa, mambo makubwa ambayo anafanya kama hivi ambavyo unaona, lakini wakati huo huyu bwana amekuwa ni gumzo sana mtaani na ikiwezekana bwana, kama wewe upo bora uje hata upige naye picha kwa mara ya mwisho kabisa. Huyu bwana kama hajaenda mbele mimi sijui. Bwana, una mpango gani na Dar es Salaam au hapa kwetu Tanzania? Una mpango gani kweli? Utabaki kweli wewe au umepanga nini ambalo wewe umepanga kichwani kwako? Karibu sana.
Sisi lengo kubwa mimi ni kufanya kazi. Inapotokea kazi popote Nitakaa kufanya kazi, lakini ningependa kabisa, wazo langu kuu ni kuacha ajira, kuacha fani hapa nyumbani. Hata kama nitaondoka, basi niondoke nimeacha kitu, lakini kama nitabaki, basi nibaki nifanye kitu papa hapa nyumbani.
E bwana, kama vile ambavyo nakwambia BM wa Mizuka TV Live, umefanya jambo kubwa kabisa ambalo kama Mama Hassan Samia Suluhu alivyosema kazi iendelee, na kweli umeendeleza kazi, imekuwa kubwa sana ambayo umeifanya. E bwana, lipi ambalo ungependa kumwambia mama yetu Hassan Samia Suluhu? Karibu sana.
Mama kwanza amekuwa na support vijana, anaunga mkono sana vijana, na hata nadhani yeye mwenyewe anakaa kusubiri na kutazama vijana wanafanya nini. Kwa hiyo kama tutakaa kulala hatufanyi chochote, tunakwenda tu tunarudi, hatujaonyesha chochote cha kumshtua kiongozi. Kama kiongozi yeye mwenyewe ameamka na kusema kazi iendelee, na anataka ubunifu, anazungumzia kila siku. Yaani katika kila hotuba yake nasikia anazungumzia habari ya ubunifu. Sasa ni full angalia mkono wake, najua lazima atasupport, hawezi kukaa kimya.
Naitwa BM wa Mizuka TV, kama vile ambavyo anaongea, lakini media zingine ambazo zinanisikiliza pia. E bwana, jambo la kufanya ni kufika kwa huyu bwana designer ili Watanzania wote waweze kuangalia hii fani ambayo ameifanya huyu bwana, maana hii jamaa e bwana, hii chombo ya fundi sio poa. E bwana, hivi hii inapaa au inakuwaje? Mbona kama ina mabawa hivi? Hebu angalia mpenzi mtazamaji, mcheki mabawa mwanangu, inapaa au inakuwaje? Karibu sana.
Hii ni ya chini, hii ni ya chini, lakini ipo ya juu ambayo inapaa. Sasa hatuwezi kuanza tu ghafla hapa chini hatujasapotiana alafu tuseme tufike mbali. Hii ni ya chini, lakini ipo ya juu nayo ni ya tofauti kabisa na vyombo vingine ambavyo labda vimezoeleka. Lengo kubwa kwa msanii au kwa mtu yoyote, kwa sababu unaonekana ni mtu wa kawaida, lakini unapofanya kitu cha tofauti basi ndo unaanza kuonekana wa tofauti. Kwa hiyo kila mtu aamke, yani wakati ni sasa, lakini sio kesho, kwa sababu hakuna mwenye uhakika wa kufika hiyo kesho.
E bwana, kama ndo kwanza umechelewa, ni BM wa Mizuka TV, wengi wanapenda kuniita kama BM mzee wa matukio live. E bwana, jambo la kusikitisha sana sana ile mbaya kwa njia zetu za Mbagala. E bwana, tukaona jamaa ameweka mabawa, ikabidi tujiulize, je, itakuwa inapaa? Maana hii kona naona dude ni refu kweli kweli mwanangu, kwenye chocho zitapita kweli hapo au tutanasa?
Inapita, kona yake ni kubwa na imeshakadiriwa kwa sababu kama msanii unapofanya jambo lako unabidi unakaa na kuanza kuunda ramani ya hicho kitu na mazingira husika.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo inamudu na inapita vizuri.
Okay, sawa, lakini wengi wanatamani kuongea na wewe au wakupate live kabisa. Unaweza ukataja namba zako au wakupateje au nini wafanye ili wakupate, maana sasa hivi umekuwa adimu kama BM wa Mizuka TV tulivyokutafuta wewe bwana. Mara tukija pale mzee baba unachomoka unaenda huku, tukija pale unaondoka, yani unaogopa maswali sijui nini, vile ambavyo vitu ambavyo ulikuwa unafanya. Lakini baada ya kukuuliza kwa nini ulikuwa unatukimbia kimbia, ukasema hapana, nitaka nikamilishe mipango ili nikionesha jambo liwe limetimia kama hivi ambalo tunaliona. Wapenzi watazamaji, hebu tazama picha hizi, tazama picha hizi. Eh bwana, hii ni ndege, ndege.
Kama vile ambavyo tunakujuza kwamba ugeni wa mama kuingia Ikulu kwa mara ya kwanza kabisa, jambo kubwa kabisa ambalo limefanyika. Bwana, huu ni ugeni wa mama, yani kifupi zaidi ambacho tunaweza tukasema mama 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 huyo.